Wakati mwema. Ningependa tu nichukue maoni mengine. Kuna mawakili ambao pia wanazidi kufika hapa kotini, naye wakili Ndegwa Njiru, labda tu dakika moja mbili. Ni wakili wa upande wa Rigathi Gachagua na bila shaka alionekana na Wakenya haswa pale katika bunge la seneti wakiweza kumuuliza mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse maswali magumu sana. Asante sana kwa kutukubalia kuzungumza nawe.
Hujambo?
Sijambo. Labda kama unaweza kuja upande huu.
Mm.
Pole.
Yeah.
Swali la kwanza, tutarajie nini leo? Kuna Wakenya labda wanadhania leo Rigathi Gachagua kesi yake itaamuliwa, na tutajua kwamba atasalia ofisini au ataenda nyumbani. Tutarajie nini?
Tuko mbali sana. Tuko mbali sana kuamua ama anaenda nyumbani ama anaingia ofisini. Lakini la muhimu kusema ni kwamba ambaye ni makamu wa rais ama naibu wa rais kwa sasa ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Wapende wasipende. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mahakama iliweza kusimamisha ule uamuzi wa seneti wa kusema kwamba ati aliweza kung'atuliwa mamlakani. Mahakama ya Kerugoya na mahakama ya hapa Nairobi ilisimamisha ule uamuzi. Kwa hivyo hakuna twashishi ama doubts ni nani ambaye ni naibu wa rais. Na ni vyema sana serikali iweze kupatia heshima zile idara zingine za serikali. Kama idara ya mahakama imeamua kwamba imetoa amri ya kusimamisha jambo lolote lililotendeka, ni vyema serikali iheshimu. Na ninasema hivyo kwa sababu waliweza kumuondolea naibu wa rais security yake, benefits zake na kila kitu. Ni vyema wazilegeshe, maanake huyo ndiye naibu wa rais kwa sasa. Tena leo hatujakuja hapa kuamua kesi ya naibu wa rais. Leo tumekuja kuamuliwa na mahakama kana kwamba naibu ama deputy chief justice ako na uwezo wa kuamua ni nani watakaye kuwa majaji ama mahakimu katika hii kesi. Hiyo ndio kesi inakuja adhuhuri ya leo ili tuweze kuamuliwa. Alafu tukishaamuliwa kwamba kuna zile strategy zetu pia tutaweza kuendelea nazo na tuko tayari na tumejitayarisha. Manake hii sio kesi ya Rigathi wa Gachagua. Hii ni kesi ya Wakenya. Tukikubali serikali ije ivunjevunje katiba vile inavyoivunjavunja, hakuna mtu atakuwa safe katika hii Kenya. Nobody will be safe in this country. Kwa sababu watakuwa wanavunja sheria, wanavunja katiba vile watakavyo. Kwa hivyo hii sio kesi ya Rigathi wa Gachagua. Nimeona kwamba sasa hata wamesema mpaka makanisa ati watakuwa wanapeleka summons zao kwa chief ama DU ama OCS ati waangalie kama kwamba zinapiga serikali. Hii serikali tutaendelea kuipiga kabisa mpaka siku ya mwisho. Maanake hii ni serikali ambayo haifai kuwa mamlakani. Serikali ambayo haiamini katiba, haiheshimu katiba, haifai. Maanake demokrasia yetu imeundwa katika msingi wa kikatiba. Na serikali yote ambayo haiheshimu katiba, hiyo serikali haifai. Kwa hivyo nataka kuambia supporters wa Deputy President, sisi tuko ngangari, tutasimama kabisa na haki. Kwa sababu sio Rigathi, hii si kesi ya Rigathi nataka kuthibitisha. Ni kesi yetu sisi wa Kenya. Itakuwaje mahakama inapatana usiku? Itakuwaje mahakama inapatana siku ya Jumamosi? Itakuwaje? Yaani wewe uko kwako nyumbani, uko Quiver ama uko mahali pengine na kesi inaendelea usiku. Wewe uko starehe zako lakini kesi yako inaendelezwa usiku. Kama tutakubali ifanyike katika hii kesi, nini kitachokuzuia yako isifanye usiku siku nyingine? Unanielewa? So hii ni kitu mbaya sana kabisa, ndio maana tumekuja hapa. We are here to demonstrate and to dramatize that this country is governed by the rule of law. Na ile haraka William Ruto alikuwa nayo huko bunge na huko Senate, asifikirie ndio atakuwa nayo hapa mahakamani. Hapa ni field nyingine. Hapa ni another field. Ya kuangalia ama vile Senate ilifanya na National Assembly ilifanya ama ilifanya kulingana na kisheria. Na aache kupatia mahakama zetu pressure. Aache kuinterfere na independence of the judiciary.
Na tunataka kujua ni nani alitoa amri ya mahakama ikae chini usiku kuthibitisha hii kesi. Who said that, who gave that order? Who gave that authority?
Okay.
Yes, thank you.
Asante sana.
Asante.
Ni wakili Ndegwa Njiru, bila shaka ni wakili wake Rigathi Gachagua, na umemsikia bila shaka hapa akitoa maoni yake na akisema kwamba anataka lile jopo ambalo lilianza kusikiza kesi zake Rigathi Gachagua hapo jana liondolewe na paletwe jopo lingine ambalo litaamua hatma ya naibu rais huyu aliondolewa ofisini na bunge la seneti pamoja na bunge la kitaifa. Kwako studio, Lois Wangoi.
Asante, asante.